Anko, kwenye hiyo misheni unataka kwenda sio salama kwako.
Oya ankali, ushaanza unajua, unataka kutia nuksi unajua. Hii hela. Hebu nikaushie ili kwanza tukalikamue nini leo tutulie. Umenisoma?
Anko, kama nilikuhakikishia ukatoka jela, basi kwenye hii misheni sio salama kwako.
Oya askari wangu.
Mimi naona mapicha picha tu sielewi. Sielewi elewi, naona mapicha picha unajua. Kojo kojoa. Na huyu naye kumbe kama wewe, sio?
Wanisikilize papa. Kudharau watoto nako sometime noksi. Umenielewa eh? Mimi namrespect tu kama ankali. Sema nini? Wewe sikiliza, wewe vunga, wewe pita hivi. Niache mimi niseme naye. Au vipi? Napiga piga nini domo hapo kidogo fresh nini tutakutana skani.
Baridi si utatimba?
Ile ile.
Si utatimba?
Imeisha.
Ah, kojo kojoa.
Ile ile baridi.
Hizo.
Wewe ankali, sema wakati mwingine unajua unaniharibia mingo. Mimi kwa nampangilia mwanangu issue ya 100 ujue emu hiyo. Emu ujue ankali. Hapo kwenyewe unaelewa magetoni. Bila mimi kutoka hapa atole. Alafu wakati tunaongea wewe ulikuwa wapi? Mbona ghafla tu anko? Anko vipi wewe?
Hamna shida, kuna mwanamke atapita, basi utamfuata.
Kwa hiyo mwanamke nikimfuatilia ndo uhakika, ila huko tusiende. Oya. Huyo mwanamke uhakika ana hela? Mama mimi sikuelewi ujue nikikosa hela huko ujue mimi sikuelewi humu ndani pata palaliki nitakupa mindozi makofi kama yote.
Yule pale mwanamke,
Oya, hasa mbona mtoto ule anko rafiki yangu kisichana kile kisista do vile mwanamke na hela kweli.
wewe mfuatilie.
Oya anko, unanipa uhakika unajua. Asubuhi mapema ujue sije nikaenda kutoa roho yangu mbele ya watu wanapiga kelele wale wakikuimbia nyimbo ya taifa dakika 0 watu wanakupiga pila.
My uncle, my uncle, my uncle, my uncle anaona mbali. My uncle ana future, my uncle ananisitiri. Nikiba yani sikamatwi, anaweza kunifichia siri. Mapolisi hawanipati, mtaani fulu mikikiri, watu hawana amani.
Babangu vipi? Maana umevimba ulipotoka huko. Si cha salamu wala nini? Umepatwa na nini? Au ndo yale yale ya asubuhi?
Yaani bora ningekupa yale yale ya asubuhi yana unafuu. Yaani bora unafuu mkubwa ungepatikana. Unaenda kumtolea zamana nani?
Mbona mimi sijaenda kumtolea mtu zamani?
Yaani hujamtolea mtu zamana. Unajua dunia ina siri. Unavyojongopea, yaani dunia ina siri, hujamtolea mtu zamana. Wewe nakuuliza. Yaani nakuuliza nani ulimtolea zamana? Yaani taratibu kabla kugombana ulimtolea zamana ni yako. Yaani nijibu kwa utulivu. Nani ulimtolea zamana? Nielewe.
Wewe nani aliyokuambia kwamba mimi nimeenda kumtolea mtu zamani?
Hapa walikuja kina nani?
Si walikuja mapolisi?
Walifuata nini? Sasa kwa taarifa yako, nimekutana na Afande White, nimekutana na Afande Jinga, eti Afande Jinga, nimekutana na Afande Black. Yaani kila kitu nimekipata najua. Najua dunia ina siri eh? Ah, nakuuliza najua dunia ina siri.
Sasa ukweli wote mimi ninao.
Karibuni.
Habari ya asubuhi.
Salama za kwenu?
Nzuri tu. Kwani ndio.
Ndio msika.
Bila shaka ndio sikujua.
Ndio.
Jana tulikuja hapa tukamkuta mzee mmoja hivi. Tumekuulizia wewe tukakukosa.
Mume wangu atakuwa.
Sawa. Kwa tumehitaji mtumiwa wetu.
Mtuhumiwa? Mtuhumiwa gani sasa?
Bi mkubwa, ulifika kituo cha polisi nikakupokea mimi kwa lengo na madhumuni ya kumtolea dhamana yule mtuhumiwa alikuwa ana kijicho.
Mimi huyo.
Mama, hatuna muda wa kupoteza. Kwa hiyo chagua moja kati ya haya mawili. Uende na sisi kituoni au tunakupa wiki moja tuletee mtumiwa wetu. Fanya, twende.
Yaani siku hizi ushaanza kupenda vitoto vidogo yani. Unaenda kwa tolea tu zamana. Yaani hela tunatafuta, cheza michezo kwa shida, unaenda kutoa tu zamana na watoto wadogo wadogo unaanza kuwapenda kuwafuata, si ndio? Dunia ina siri. Ukweli wote nishaujua. Ugomvi wangu mimi na wewe uko pale pale, nataka hela yangu. Nimemaliza.
My uncle, my uncle, my uncle, my uncle and unambali. My uncle on a future, my uncle and a new city. Nikiba yani sikamatwi, anaweza kunifichia siri. Mapolisi hawanipati, tani fula mikikiri.
Hivi Tatu, kwa nini unapenda sana kutesa binadamu? Yule kijana wa watu amekufanya nini hasa? Pengine ana upendo wa dhati na wewe, pengine ana nia nzuri na wewe, lakini wewe unaamua kumtesa, unaamua kumpa maisha ya tabu, anashindwa hata jinsi ya kulala ndani kwake. Kwa nini unawafanyia hivyo?
Kwani kinachokuuma haswa ni kitu gani? Mimi yule nataka nimkanye na ajue kwamba sio king'aacho ni dhahabu. Na alafu pia sisi majini ni kazi yetu kutesa binadamu na sio kucheka nao kama wewe unavyocheka nao.
Na nimeanza na yule na nitamaliza na huyo uliokuwa naye. Maana wewe mdogo wangu, wewe huelewi kitu gani kilichotufanya sisi tuje duniani.
Sasa sio kila anayetakiwa kuteswa ni wa kuteswa tu. Wengine hawatakiwi kuteswa. Huwezi jua nia yake ni ipi kwako. Hata kama mmekutana wakati mbaya, lakini alikuwa na nia nzuri na wewe, huwezi jua. Ilitakiwa umpe muda kwanza, lakini sio kumpa mateso.
Kwani sisi hapa duniani tumekuja kufanya nini? Au kazi yetu iliyotuleta hapa duniani ni nini? Mbona unaweza kukiuka masharti?
Jana tunaondoka. Yaani kama vitu visivielewi. Oya ankali kang'ang'ania ujue. Oya ankali aliendelea misumari yake ko anakiongelea ko. Oya usiende ngo, usiende ah. Nikaona madogo sometime wana kitu, watafika mbali. Nikatulia. Nikasema ngoja nikusikilizie mishale yako.
Weje.
Baba majanga. Yaani ningefuata falsafa zako basi mwanangu hata zile kelele singezisikia, mimi nakwambia. Sema unajua mimi na wasiwasi na wewe, unajua mwanangu.
Nini?
Mimi sikuelewielewi mwanangu Diba.
Sasa wewe unaanza wasiwasi wakati hujaniambia huko ilikuweje.
Ah. Mimi sikuelewielewi. Kwa sababu gani unajua ndugu yangu? Kwenye pilika jana si ndio tulikuwa twende maeneo. Tukazama mwanangu ndege. Kwenye harakati za kwenda kuchukua mali.
Mbona hapo unakuwa mzito mwanangu kuelezea? Harakati za kuchukua mali kaweje?
Inasikitisha ndugu yangu. Inasikitisha. Yaani maisha uhalisia ndio maana nakwambia sikuelewelewi.
Jipange sasa, unanipa utamu katikati. Yaani unanipa unaniachia, unanipa nipe, yani nipangilie. Bwana issue ilikuwa moja, mbili, tatu, hapo mimi nijue pepe.
Dondola.
Wengi. Oya, kwa mmeitiwa kelele za mwezi ile nyimbo ya taifa.
Kaka dondola, dondola.
Mwezi mwezi. Oya nusu mfe. Oya. Oya. Unajua ndio maana mimi nasema sometimes wajomba wana jambo watafika mbali. Ndio maana dogo level anagongelea ile, oya usiende. Ipotezee, ipuzie, nika hawa madogo hawa sio kwa dharau, nikatulia. Kwa hiyo issue jana imefeli.
Ndio maana
Hamna milioni, hamna hela.
nasema vipi mwanangu Diba? Like yanko, like yanko. Ndio wanaosemaga wale wenzetu watu weupe.
Kweli. Kweli.
Kama mjomba kama mjomba.
Kwa hiyo mwanangu ankali kawini jana.
Si ndio ulimsikiliza ikawa ndo vile.
Sasa nikuchana. Yule ankali unajua wakati mwingine mimi simuelewi, unajua na ile kanzu lake. Akaniambia nisiende. Dakika 0 kikapita kimwali hapo ncho. Unajua ilikuwaje? Akaniambiaje? Oya, achana hilo dili lako, mfuate ule manzi unatoboa. Sio nikaruka naye.
Ndio.
Na mia iko mfukoni.
Ya.
Oya, mimi nacheka. Yaani hapo mimi nina mageti tu miguu juu navuta vitu vyangu.
Yaani kupita manzi tu mwanangu umekula mia.
Mia.
Umeokota dodo kaka njiani.
Dakika mbili tu nimepata ile kitu la kwanza la pili, huyo hapa nikatia ngeta yangu.
Ndio.
Nachukua kama vyangu. Oya, mdogo mdogo tu huyo. Sangalai nini kwenye waleti kucheki mia. Kiswaswadu nini? Oya, leo mimi siendi kokote. Miguu juu geto navuta vitu vyangu. Nyie tu.
Yote mimi niliyajua hayo Diba. Yote mimi niliyajua. Ndio maana kwamba mimi na wasiwasi na wewe kwa sababu haiwezekani kama hivyo. Yaani mimi kutoka mwanangu madondola kama wote. Wewe umebaki maskani kwako mwanangu, yeye ananiambia dodo limepita hivi mwanangu, mlikiteketa nini mwanangu, sasa hivi unaona unaishi bosi. Kwa hiyo sasa mimi naishi vipi kama wewe ndo kama hivyo sasa mwanangu?
Sikiliza. Tatizo wewe usomi Biblia ya Wauni.
Biblia wauni.
Biblia ya Wauni sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 12 unasemaje?
Ndio.
Amwaminiaye sagodi anatoboa. Soma hiyo utanikumbuka.
Mbona mstari wenyewe mrefu sana sasa unataka kuanza kunichanganya.
Tatizo wewe jeuri. Soma huo mstari unatoboa.
Naona mstari wenyewe unatoka hapa mpaka kule, ndio maana sikuelewelewi. Kwa hiyo sura ya wauni.
Sura ya Wauni.
Taitafuta hiyo. Ah, wewe mimi sikuelewi mwanangu. Unanitia wasiwasi sana ndugu yangu.
Amini. Sasa hapo usipoamini tu kwanza utafeli. Amini kwanza. Umeamini eh? Karibu.
My uncle, my uncle, my uncle.
Inakuwaje?
Fresh.
Ah. Kwanza bora nilivyokutana na wewe unajua ankali. Unajua sasa hivi mguu wangu umetoka nyumbani, maskani yani kwa mjomba wako. Ila maisha ya ukweli mimi mjomba wako simuelewelewi hata kidogo yani ankali. Simuelewelewi. Simuelewelewi unajua katoka kunipangilia misolopa hapo ambayo mimi hainiingia akilini. Hainiingia akilini kabisa mjomba. Nataka kujua kati yako wewe na mjomba wako kuna siri gani hapo, kwa sababu kuna vimaneno kaniambia vidogo vidogo alafu sijamsoma. Sijui sura ya wauni, sijui sura ya wanani, sijui sura ya walemavu. Mimi sijamsoma unajua. Hebu niambie kuna kitu gani?
Hamna siri yoyote.
Kwa hiyo mjomba unataka kuniambia hamna kitu kweli? Kwani ankali?
Kuwa na imani yoyote ya hicho kitabu cha sura ya wao.
Na hiyo kumbe una imani kama mjomba wako, yani like yanko like yanko sio eh? Kama mjomba kama mjomba, si ndio? Kwa hiyo uhakika nikaifungua kweli ankali, sio naenda kuifungua tena nakuta makucha kucha ambayo mimi sielewi. Unajua mimi imani sina mimi. Mimi imani sina. Ila kutokana na maneno unaniambia mjomba, naona unaniaminisha. Kwa hiyo mimi nikafungua sura ya wauni. Si ndio?
Kuwa na imani. Mungu
Au vipi?
My uncle, my uncle, my uncle, my uncle anaona mbali. My uncle ana future, my uncle ananisitiri. Nikiba yani sikamatwi, anaweza kunifichia siri. Mapolisi hawanipati, tani fula mikikiri.
Samanda, hiyo njia unayoelekea sio salama kwako. Kwa hiyo geuza, nenda njia nyingine.
Samahani dada, hiyo ndio naelekea sio salama kwako. Kugeuza we kama nani? Hmm? Hivi kumbe wachawi sio watu wazima bado watoto wadogo eh? Na wewe unavyoonekana kama umezaliwa nao. Haya, wewe mko Mungu wa pili. Eh? Nilipotoka sipo masharti. Wewe masharti kama nani mtoto mdogo yako naye mpumbavu mmoja wewe. Eh? Uko sawa kweli wewe? Wewe tafuta kucheza nao, hiyo sio type yako. Shenzi wewe.
Shukrani.
My uncle, my uncle,
Wewe mtoto mchawi eh? Eh? Ulikuwa na maana gani kuniambia vile? Naomba unisamehe. Yaani ningejua ningekusikiza hapo uliponiambia. Yalionikuta mimi. Naomba unisamehe.
Pole sana. Lakini funze sana kuheshimu watu. Sio kwamba mimi ndo mtoto mdogo sipasi kuheshimu.
Yaani mimi kuanzia leo mimi nakuheshimu. Yaani nakuheshimu hapo kwenye nakuogopa. Sijui ni jini, mchawi au kibwengo. Yaani nakuogopa kabisa. Naomba kitu kimoja. Niambie na huku nakwenda naye naenda kukutana na nini? Madi nijadali mapema. Leo. Ona wewe nisikilize basi. Nisikilize. Mimi sasa kunaenda kukutana nini jamani eh?
my uncle,